Ndugu zangu wananchi wa Kigamboni, nimekuja hapa kwa ajili ya shughuli maalum ya kuzindua wilaya hii mpya ambayo kiukweli nimeanza kuyaona mabadiliko makubwa. Nawapongeza viongozi wa wilaya hii wakiongozwa na Mama Sara na watendaji wote. Endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kuleta mabadiliko ya kweli katika wilaya hii. Wananchi, endeleeni kuchapa kazi na kuleta mabadiliko ya kweli katika wilaya hii mpya ambayo mimi ninaiona ina mwelekeo mzuri sana wa kimaendeleo katika taifa letu. Serikali siku zote tutakuwa na ninyi. Ninafahamu kuna baadhi ya migogoro ambayo imekuwa ikitokea, migogoro ya ardhi. Yupo mwekezaji mahali fulani amejenga ukuta, anazuia hata wavuvi wasiende kuvua, hajawaachia njia. Amezuia hata watu wengine kwenda kwenye maziko, wasifikiri sifahamu. Waumalize huo mgogoro mapema. Mwambieni huyo mwekezaji amalize mgogoro huo mapema. Asipomaliza nitafuta hiyo hati yake, tutaona atafika wapi. Na kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 na sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 na vifungu vingine vyote vinanipa mamlaka ya kutengua au kufuta hati ya eneo yoyote. Kama ananisikiliza, ninajua DC umeunda tume, tume inachukua muda mrefu mno. Toa maagizo. Hawezi akawazuia watu kutokwenda kuvua samaki, watakuwa wanavua kwenye jengo lake. Hawezi akawazuia watu kwenda kwenye maziko, kwa sababu hata yeye akifa atakwenda kuzikwa huko huko. Ni lazima matatizo ya migogoro ya ardhi, na hasa kwa sababu kila mmoja sasa anataka kujenga Kigamboni, ninyi viongozi wa Kigamboni myasimamie kikamilifu ili yasije yakawa kero, mkaipata wilaya mpya halafu mkazalisha mapya yanayojaa migogoro. Otherwise, ndugu zangu wa Kigamboni, mimi leo nimefurahi mno. Leo sijatukana mtu, sijakemea mtu, nimezungumza kwa raha kwa kuwapongeza, na nimefurahi sana hata chama changu hapa kimeiva vizuri. Nimefurahi pia Mheshimiwa Ndungulile yuko hapa. Chapeni kazi ndugu zangu, ninawapenda sana. Ndiyo maana mimi naitafasiri Kigamboni kama kinga ya mboni ya Dar es Salaam. Kigamboni ni eneo zuri, Kigamboni pazuri jamani. Kwa hiyo endeleeni kuijenga Kigamboni yetu, na mimi nimefurahi kuwa miongoni mwa waanzilishi wa wilaya hii mpya. Changamoto zitakuwa zipo, lakini nataka kuwahakikishia serikali yenu itaendelea kuzitatua changamoto moja baada ya nyingine. Napenda pia nivishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vinakaa Kigamboni. Kuna Navy na vyombo vingine mbalimbali, polisi na kadhalika. Endeleeni kusimamia usalama wa nchi yetu. Napenda pia kuwapongeza waimbaji wa Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na utumishi. Nyimbo zenu zimenigusa sana. Endeleeni kuelimisha Watanzania. Nimefurahi sana kuona wazee wa Dar es Salaam lakini na wazee wa Kigamboni.
Ndugu zangu wazee, Kigamboni ni yenu na ninyi ndio wana Kigamboni. Endeleeni kuwaelimisha vijana wetu waendelee kuitunza amani ya wana Kigamboni, kwa sababu wapo vijana wengine hawajatambua faida ya amani. Penye amani ndipo palipo na maendeleo. Penye amani ndipo patajengwa nyumba kama hizi. Pasingekuwa na amani, fedha ambazo tumezileta hapa tungeenda kununua mizinga na risasi za kuua watu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Kigamboni, tuitunze amani yetu. Wazee muendelee kuwashauri vijana wetu katika kutunza amani ya Kigamboni. Niwaombe viongozi wa dini, endeleeni kutuombea. Tunawashukuru sana kwa hatua mnazochukua kwa kuliweka taifa hili katika maombi. Tunafurahi sana sisi viongozi wenzenu tunapoona ushirikiano mkubwa mlionao miongoni mwa madhehebu mbalimbali. Na kwa Dar es Salaam ni ushahidi mkubwa, kwa sababu katika shughuli zetu mbalimbali, madhehebu mbalimbali mnakuwa tupo pamoja na ninyi. Tunathamini sana upendo huu mnaotupa. Endeleeni hivyo ndugu zangu. Endeleeni kuliweka taifa hili mikononi mwa Mola wetu. Nami mnyonge ninafurahi sana mnapotuweka kwenye dua na sala zenu. Tutaendelea kuwatumikia Watanzania na hasa Watanzania wanyonge, kwa sababu lengo la kutumika ni kuwa mtumishi wa hawa wanyonge ambao siku nyingi wameteseka, ufisadi uliota mizizi katika taifa hili. Na ndiyo maana kila tunapojaribu kupambana nao, wapo wengine wanapambana kinjia zao, lakini katika mikono salama ya watumishi wa Mungu tutashinda, na mpaka sasa hivi tunashinda. Kwa ndugu zangu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, chama hiki ni chama dume. Chama hiki kiko imara. Chama hiki sijui nisemeje, lakini nataka kuwahakikishia ndugu zangu wanachama wenzangu, tembeeni kifua mbele. Kwa waheshimiwa madiwani, tembeeni kifua mbele. Kwa watendaji wa kata, makatibu tarafa, madasi wa nani, tembeeni kifua mbele. Endeleeni kuisimamia na kuitunza amani ya Watanzania. Kwa ndugu zangu viongozi wa Dar es Salaam, tembeeni kifua mbele kwa ajili ya maendeleo ya Dar es Salaam na taifa letu kwa ujumla. Nataka kuwathibitishia sasa Dar es Salaam ni mkoa, makao makuu yako Dodoma. Kwa hiyo na leo nimekuja mkoani Dar es Salaam, lakini ninafurahi kwamba Dar es Salaam nimeiacha salama na inaendelea salama. Waheshimiwa viongozi, nimetaja yale ambayo ninayataja. Nipende kukushukuru tena Mheshimiwa Waziri wa Tawala za Mikoa, waheshimiwa mawaziri wote, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa madisi wote katika mkoa huu wa Dar es Salaam, waheshimiwa viongozi wote na viongozi wote wa wilaya hii ya Kigamboni na vikundi mbalimbali vya hamasa na kadhalika. Ninawashukuru pia ndugu zetu waandishi wa habari kwa kazi kubwa mnayofanya ya kuitetea nchi yenu na kutangaza yaliyo mema kwa ajili ya taifa lenu. Baada ya kusema haya, nimeshazindua majengo haya. Niwatakie siku njema kwa siku ya leo. Nimeshatamka rasmi kwamba majengo ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni, majengo ya mkurugenzi wa manispaa ya Kigamboni nimeshayazindua.
Na napenda kuwathibitishia kwamba wilaya ya Kigamboni nimeizindua rasmi. Mungu ibariki Kigamboni. Mungu ibariki Dar es Salaam. Mungu abariki wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nimemsikia mama mmoja amesema ametoka Arusha, ana shida yake. Ninamshauri aende akamuone mkuu wa mkoa wa Arusha. Katika nchi hii tuna viongozi, tuna mawaziri, tuna wakuu wa mikoa, tuna wakuu wa wilaya, tuna madasi, tuna makatibu tarafa, tuna watendaji wa kata, tuna wenye viti wa vijiji, mpaka mabalozi. Kwa hiyo uwezo ukatoka Arusha ambako kuna viongozi wanaoniwakilisha mimi, ukaja hapa wakati sina barua yoyote ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Nenda kwa mkuu wa mkoa wa Arusha, ishu yake akishindwa kuitatua, njoo na hiyo barua sasa ya mkuu wa mkoa wa Arusha kwamba tatizo hili alishindwa. Bila kufanya hivyo, uongozi itakuwa ni shida na ni karaha. Angekuwa huyu mama ametoka Dar es Salaam, ningemwambia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda, nenda naye huyu mama ukatatue tatizo lako. Si kila kitu kitatatuliwa na rais. Si kila kero itatatuliwa na rais. Kwa hiyo huyu mama najua wote mnataka aeleze shida yake, aipeleke kwa mkuu wa mkoa. Lakini bahati nzuri mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam yuko hapa, nenda ukamsikilize kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha ili usikilize shida yake. Shida ni nyingi na shida zingine haziwezi zikamalizwa na mmoja, na ndiyo maana hata mahakama zipo. Tuna viongozi wa dini tungeweza hata tukawatumia mashehe hawa na maaskofu, inawezekana wangeweza kutatua matatizo haya kiroho na kimapenzi makubwa zaidi kuliko hata mimi binadamu. Akakuombea, akakushauri vizuri, kwa sababu matatizo mengine ni ya kindoa, mengine matatizo yanahitaji nguvu za Mwenyezi Mungu, sio za binadamu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu mlio na matatizo, mimi siwezi nikawa jaji na nikawa hakimu, nikawa pasta, nikawa shehe, haiwezekani. Mimi ni binadamu. Kwa hiyo wewe mama uliyetoka Arusha yote, mtafutie huyo DRC wa Dar es Salaam, na kama huna hata pa kulala ukalale kwake, atatue tatizo lako na atawasiliana na mkuu wa mkoa wa Arusha. Niliona hili nilizungumze ndugu zangu ili kusudi niweze nikatimize ratiba nyingine inayofuata. Ninawashukuru sana ndugu zangu wana Kigamboni, Mungu awabariki sana.
Hello. Naomba wana Kigamboni tusimame na makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Brass Band ya JKT Mgulani, naomba sasa mtuongoze kwa fanfare wakati Mheshimiwa Rais.
Hebu nipige picha na viongozi wa wilaya ya Kigamboni na manispaa ya Kigamboni, viongozi wote walioko kwenye kamati yako ya ulinzi na usalama. Njoo msimame hapo tupige picha.
Naomba viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama, viongozi wote wa wilaya manispaa ya Kigamboni, tunaomba tafadhali pale kwa haraka haraka.
Fanyeni haraka.
Naomba fanfare.
Kitendo kinachofuata ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kupiga picha pamoja na viongozi wa wilaya ya Kigamboni mbele ya jengo la ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kigamboni. Memaliza, pigaji picha umekamilika. Niwaombe wananchi wote tukiwa bado tumesimama kwa utulivu kabisa, wakati itifaki za picha kule zikiwa zinaendelea. Itifaki imekamilika na Mheshimiwa Rais sasa kwa upendo mkubwa kabisa anakwenda kuagana na wananchi waliojitokeza.